Idadi ya Wakenya wanaotafuta matibabu katika hospitali haiambatani na idadi ya madaktari walioko hospitali tayari kutoa huduma.
Patients have also had to endure long waits before being attended to by overworked, underpaid, and ill-motivated healthcare providers. The doctor-to-patient ratio is 1 to 17,000 against the recommendations of WHO of 1 to 1,000.
Linatokea hilo wakati wito wa kuwaajiri madaktari 4,000 waliohitimu ukiwa haujapata tiba. Mara ya mwisho madaktari kuwahi kuajiriwa na serikali ilikuwa mwaka wa 2016.
The government, both the county government and the national government, have adopted the policy of train and dump. We have a total number of 950 to 1,000 doctors graduating every year with no any plans of the government to employ the same.
Isitoshe, waliohitimu pia hawapati ajira na wanaopata hawalipwi.
We are 836 plus unposted interns.
Disemba mwaka jana tuliwasiliana na Leila Yusuf alipokuwa akisaka ajira kama daktari mkufunzi.
Solidarity forever.
Miezi mitano baadaye, Leila ni miongoni mwa madaktari wakufunzi wanaosubiri kulipwa tangu waajiriwe. Wengine bado wanasubiri kuajiriwa.
5 months without pay is a lot of time. We are being understaffed, yet we have junior colleagues who just finished medical school staying outside.
We will not relent, we will not stop, and we will make sure that our grandmothers in the village, our mothers in the village get the best possible healthcare because we know we can offer that.
Aidha, katika mazungumzo kati ya muungano wa madaktari KMPDU na Wizara ya Afya hii leo, Waziri Susan Nakhumicha ameahidi kuajiri takriban madaktari wakufunzi 360 ifikapo tarehe 30 mwezi huu, huku malipo ya walio kazini yakipangwa kulipwa ifikapo tarehe 22 mwezi huu.
We want more than the money now. We want top-notch healthcare for Kenyans.
Iwapo ahadi ya Nakhumicha haitatimizwa, madaktari wametishia kugoma, na mara hiyo tishio lao litakuwa la vitendo.
Nakhumicha, walk the talk. Kenya Kwanza, walk the talk.
Ben Kerera, K24, Nairobi.